Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, ndugu mpenzi Mtanzania, leo ikiwa ni Februari ya tarehe 13 mwaka 2020, na kukaribisha kuja kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti ya Tanzania. Basi leo tunaanza kufungua dimba na gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti kurasa za mbele kabisa inasema kwamba Moringa atoa tamko zito Yanga, Senzo awaka. Aha. Senzo awaka, Sven Matola kikangoni, kikao kizito cha maliza utata wote, wachezaji wachimbwa mkwala. Okay, bodi ligi kigugumizi kwa ishu ya ambulance. Tishishi Mbikabamba ashindwa kujizuia Jangwani. Naam, hapa tukija kwenye Premier League, kesho Ijumaa, niwe ni Wolves vs Leicester City, hiyo ni saa 5 kamili usiku, na Mchama Samata jana, kesho litakuwa liko uwanjani. Vita ya kushuka daraja moto. Na tukigeuza nyuma gazeti la Mwana Sport upande wa michezo na burudani, nasema kwamba Social Lampard vikumbo kwa star wa pauni 120 milioni. Na vita ya Sancho, hiyo vita ya Sancho, habari picha hapo, striker huyo hapo, vita ya Sancho. Na twende gazeti la Nipashe. Nipashe siku ya leo, siku ya Alhamis kabisa, natuambia kwamba fidia inayoweka njia panda uchimbaji wa graphite Ulanga. Okay, hapa nasema kwamba hatima Kinana Membe kina CCM siku 7. Kamati kuu yaagiza timu ya Mangula kuwasilisha taarifa kuhusu walivyohojiwa. Taarifa utapata katika ukurasa wa pili. Idadi ya vifo vya corona sasa yafika 1113, na muuguzi cheti feki mbaroni tuhuma za kuua wanafunzi akitoa mimba. Okay, muuguzi huyo. Na tugeuza nyuma gazeti la michezo la Nipashe upande wa michezo nasema kwamba Emel alilia ratiba Yanga, Sven akubali mfumo, Kagere Boko mbele, achambua mziki atakavyokuwa sasa, huku Katwila akitaja sababu kipigo ni. Na kitaka taarifa zaidi kizama ndani, basi twende gazeti la gwiji la habari Tanzania, Habari Leo. Habari Leo kwa sasa mbele kabisa nasema kwamba mwanafunzi afa akitolewa mimba na muuguzi feki. Habari nasikitisha. Hatima ya Kinana Membe Makamba siku 7 zijazo. Kamati kuu imetoa siku 7 kwa kamati ndogo ya udhibiti wana udhibiti na nidhamu kukamilisha taarifa inavyowahusu wanachama hawa watatu na kuiwasilisha katika vikao husika. Okay. Moto wateketeza mali za mamilioni Makoroboi Mwanza. Moto wateketeza mali za mamilioni Makoroboi Mwanza. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 3. Okay. Msiba wa Moi watumiwa kufufua KANU. KANU yo. Yanga Azam za ipa pressure Simba. Taarifa utapata katika ukurasa wa 24. Na mtwende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele kabisa nasema kwamba mazishi, Rais Kenyatta amlilia Moi, aeleza alivyomwelekea kisiasa. Twende katika kwenye habari nasema kwamba wawakilishi ahofu hoja ya kumbana Seifu kukataliwa. Okay, naam. Bado tuna gazeti la Mwananchi kurasa za mbele kabisa nasema kwamba Membe Kinana wawekwa kipolo, kamati kuu CCM yatoa maelekezo ya tuhuma zao. Okay. Mke mwenye ujauzito achinjwa, mumewe ajisalimisha polisi. Mke mwenye ujauzito achinjwa, mumewe ajisalimisha polisi. Okay. Tajiri Moshi aunganishwa sakata la shamba la bangi. Okay, wagonjwa 4740 wapona corona. Okay, Singida Mbeya City za pumulia mashine VPL. Hiyo ni kwenye michezo hapo. Naam. Jamii mifuko ya plastiki yaja mitaani da, Waziri Zungu aonya. Taarifa utapata katika ukurasa wa pili. Twende gazeti la Mwananchi upande wa michezo anasema kwamba Singida Mbeya City za pumulia mashine VPL. Simbu ampigia hesabu Kipchoge.
Simbu huyo ampigie hesabu Kipchoge. Twende gazeti la Majira. Majira kwa sasa mbele kabisa nasema kwamba NEC yakanusha kutoa ratiba uchaguzi mkuu. Kikongwe miaka 77 jela kwa kubaka watoto 7. Okay, serikali yamtaka mkandarasi kufungua mawasiliano barabara ya Tabora Tumbea. Aha. Madiwani Musoma waidhinisha mpango wa bajeti bilioni 34.9. Okay. Giza nene la tanda sakata la Makamba Kinana Membe. Kamati kuu ya ipa siku 7 kamati ya Mangula kuwasilisha taarifa ya makada hao. Vikao vya juu Sumaye naye ajadiliwa. Aha. Watu 18 wajeruhiwa ajali ya basi na lori. Maziko ya Rais Moi yasimamisha Kenya. Wakurugenzi wakili kotini kudaiwa kugushi mkataba. Na tugeuza nyuma gazeti la Majira upande wa michezo na burudani anasema kwamba Simba akili zote kwa Lipuli. Windblock Matola mambo safi. Na Mbelgiji Yanga amtuhumu mwamuzi. Okay, naam. Tukigeuza nyuma twende gazeti la Uhuru. Uhuru nasema kwamba taifa za mbele, kishindo kamati kuu, kishindo kamati kuu. Hiyo kamati kuu hapa CCM imekaa hapo. Habari picha inaonyesha hapo. Okay, pigo lingine zito la tua ACT Wazalendo ya Zito. Oho. Pigo jingine tena hilo. Tugeuze nyuma gazeti la Uhuru upande wa michezo ya burudani nasema kwamba siri ushindi Simba hii hapa. Azam FC waitambia Msimbazi. Yanga Sports Club kufumua kikosi. Okay, tuone gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kurasa za mbele nasema kwamba CCM yasomba madiwani wazito. Polisi uchunguzi wa Mwamposa haujakamilika. Kwenye michezo Sven Tabasamu ML Anuna. Okay, siku 7 za hukumu ya Membe CCM. Wadadisi watabiri Kinana na Makamba hofu ya tanda. Okay, NIT yajipanga kununua ndege. Sumaye awekewa ngumu, apewa masharti kurudi nyumbani, afananishwa na Lowassa. Okay, vibanda 60 makoroboi vyateketea kwa moto. Taarifa utapata katika ukurasa wa 6 ndani ya jiji la Mwanza. Hapo makoroboi ulitokea moto hapo, vibanda zaidi ya 60. Naam. Neki ya goma kuongeza muda wa daftari. Okay, twende gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu upendo wa michezo na burudani nasema kwamba mpenzi mpya wa Dogo Janja atahadharishwa. Aha, Sven Tabasamu ML Anuna. Twiga Stars yatua salama Tunisia. Naam, twende gazeti la Jamvi la Habari. Kurasa za mbele kabisa nasema kwamba NEC ratibu uchaguzi mkuu hadi bunge livunjwe. Naam, madiwani ACT wagoma kuwa mawakala wa mabeberu. Wajivua udiwani na wanachama wa ACT Wazalendo na kuomba kujiunga na CCM mbele ya katibu mkuu Dr. Bashiru. Wamwacha Soremba msaliti namba 1 wa taifa na kuwadi mwandamizi wa mabeberu Zitto Kabwe. Wamo Hamduni Nasolo Kasingilima huyo, Kasim Rashidi Gungu, Faudi Nasoro Kasimbu huyo na diwani wa kata ya Kagera Ismaili Mahamud. Okay, na kamati kuu CCM yatoa siku 7 za moto. Yataka kamati ndogo ya maadili kukamilisha ripoti mahojiano ya Kinana Membe na mzee Makamba. Sumaye apewa 5 kujiunga CCM. Na tuende gazeti la Jamvi la Habari katika upande wa sport kunasema kwamba Azam FC yasifia kujitumia kwa wachezaji wake. Kujituma kwa wachezaji wake Azam hiyo. Social bado awinda saini ya mchezaji Aston Villa. Hapa sema Coastal yajiwekea ngumu KMC. Kocha Yanga azidi kulalamika. Okay, twende gazeti la Rajiji. Rajiji kurasa za mbele kabisa nasema kwamba Arap Moi azikwa wasifu wake. Uamuzi wa kamati kuu CCM Kinana Makamba Membe njia panda. Kamati kuu yaipa siku 7 kamati iliyo wahoji Sumaye atikisa kikao, wajumbe wampongeza. Wajumbe watoa neno utendaji wa JPM CCM. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliyokuletea siku ya leo kabisa, siku ya tarehe 13 mwezi Wa pili 2020. Naam, usiache kunifuatilia hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili imeandikwa fuatilia, ili uweze kuwa wa kwanza kupata hizi taarifa za habari kwa kupitia magazeti ya asubuhi na taarifa zingine za habari na kukujuza yale yote yanayojiri nje na ndani mwa Tanzania kupitia Ngosha TV.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.